Kwa waganga nimeenda sehemu nyingi sana. Namshukuru Mungu. Nashindwa hata jinsi ya kueleza.
Unashindwa hata kueleza.
Nashindwa.
Ulienda kwa waganga wapi na wapi kwa ajili ya kutafuta mtoto?
Nimeenda Tanga,
Tanga,
nimeenda Iringa,
Iringa,
Katoro,
wapi? Katoro.
Toro Geita.
Katoro Geita mmeenda. Na wapi tena?
Tabora.
Tabora. Mwisho mkamalizia wapi Kenya?
Milenia.
Milenia kwa mganga.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa. Ni nini walichofanya kwa mganga kwa ajili ya kupata mtoto na ikashindikana?
Nimechanjwa sana, nimelala chini ya kaburi, nimechimba shimo, nikalala, nimevishwa sanda.
Ngoja, ngoja, ngoja. Walichimba shimo la kaburi, wakakulaza kaburini.
Ndio. Ndio.
Alafu baada ya kulaza kaburini wakaweka nini ndani ya lile kaburi pamoja na wewe?
Waliweka kuku.
Wakaweka kuku pamoja na wewe ndani ya kaburi.
Ndio. Ndio.
Alafu pale juu wakafanyaje?
Juu wanakuvisha sanda, alafu chini anaweka kuku.
Wanakuvika sanda.
Ndio.
Kwa hiyo walikuvika sanda, alafu wakaweka kuku.
Ndio. Ndio.
Baada ya hapo
Unalala ndani masaa 6.
ukalala ndani ya ile kaburi masaa 6 ukiwa umevikwa sanda na huyo kuku.
Ndio. Ndio. Ndio.
Baadaye ikawaje?
Wakanitoa ndo wakachinja ile kuku, nikanywa ile damu.
Wakakutoa kwenye ile kaburi na hiyo sanda, alafu wakamchinja yule kuku, ukanywa damu ya yule kuku.
Ndio. Ndio. Ndio, nikanywa damu.
Walimchinjia wapi yule kuku?
Kichwani.
Walimchinjia kichwani hapa, kichwani pako.
Ndio. Ndio.
Maagano yote ni kwa ajili ya kutafuta nini, mwanamama? Mtoto. Vurugu hizo za kutafuta mtoto mpaka mtu analala kaburini amefunikwa sanda, sanda, anatafuta mtoto, anachinjiwa kuku kichwani, ananyweshwa damu ya yule kuku, anatafuta nini? Lakini ulipata mtoto, ikashindikana.
Hapana. Ikashindikana.
Nakumbuka ulikuja kanisani tukiwa kule juu kilimani.
Ndio, nilikuja.
Elezea ilikuwaje?
Esther ndo aliniambia kuna mchungaji.
Esther, ndio maana nasema Mungu akubariki sana wewe mwanadada. Esther, kazi uliyoifanya ufalme wa mbinguni wanaandika. Ushuhuda huu ulifanyika njia. Familia hii kuwa na furaha, wewe ulifanyika kuwa njia. Umekuwa Esther kweli kweli. Endelea mwanangu.
Nikamwambia mbona huyu anateseka kwa mchungaji mpaka pale kilimani. Nikamwambia lakini mimi naogopa kumwambia mume wangu kwa sababu mume wangu kipindi hicho alikuwa hayupo kwenye mambo ya kanisa.
Alikuwa ameshachanganyikiwa na yeye issue za waganga.
Ndio, kwa hiyo tunahangaika tufanikiwe, lakini shaka hapana.
Ehe.
Nikamwambia lakini nitaingia, nitatoka dukani nitakuja hapa nitaeleza.
Ulikuja pale kilimani ukiwa unatokwa na damu.
Ndio.
Baada ya kuombewa ilikuwaje?
Ile hali ilikata na
Ile hali ya kutokwa na damu ikakata.
amina. Nakumbuka uliniambia, nikamwambia nasikia vibaya sana. Nakumbuka uliniambia hautaki baraka.
Nikakwambia hautaki baraka?
Ndio.
Wewe ukasemaje?
Sema mchungaji, sitaki baraka na hii hali nilionayo. Baraka gani? Yaani nikabaki tu nasema, nikaondoka, nikapotea. Sikutaka kuja tena kanisani.
Nikamwambia mwanangu, hutaki baraka wewe? Kwa sababu niliona mbele. Akapotea kuja tena kanisani. Baadaye alipokuja tukapiga fire, akapata ujauzito. Alipopata ujauzito alipitia kwenye ngija nyingi za ajabu, na ninyi ni mashuhuda kwa sababu tumemwombea hapa na ninyi mkiwepo. Wakati akiwa anataabika sana, na ninyi mlikuwepo hapa hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu sema tena amen, amen. Katika kabla hajajifungua kuna watu wengi walikuwa wanafanya naye. Wengi walinipigia simu wakasemaje?
Mtakufa watoto
Walisemaje?
Watu wa kujifungua mtoto watakufa au mimi nitakufa.
Wakasema utakufa wewe ama mtoto atakufa.
Ndio.
Aliyesema hivyo ni nani?
Eti Kevin aliyesema nani? Mbona hataki kusema?
Mzee
Eh?
Aliyesema hivyo ni nani? Waulize wachungaji.
Ni nani aliyesema?
Mama.
Mama. Mama yako mzazi?
Mama mkwe.
Mama mkwe alisema utakufa na mtoto, lakini Yesu amekulinda mwanangu.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana. Jiulize, aliwekwa kwenye kaburi. Ulishawahi kupoteza ujauzito mara ngapi?
Saba.
Mara 7. Yesu amekusaidia Patrick. Usilie. Usilie sasa, Mungu amekupatia mtoto. Kabla mtoto hajazaliwa, ulipokuwa mjamzito, nilikwambia ataitwa nani?
Patrick.
Hospitalini kule walikuuliza mtoto ataitwa nani?
Ndio waliniuliza.
Wakamwambiaje?
Nikamwita Patrick.
Wakashangaa kwamba kwa nini,
Wakashangaa sana. Wakaniuliza kwa nini unataja jina wakati hujajua mtoto nani atazaliwa.
kwamba mtoto huyo atazaliwa ni wa kiume au wa kike, kwa nini unataja jina?
Ndio.
Wewe ukawajibuje?
Kwa mchungaji wangu kashaona.
Ukamwambia mchungaji wangu alishasema. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema, akamwambia daktari, mchungaji wangu alishasema mtoto anaitwa Patrick. Akazaliwa ni wa kiume, anaitwa Patrick. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Namuomba mtoto. Naomba mtoto tumweke wakfu. Simama juu kake mwanangu. Esther, njoo. Simama juu keke. Umefanyika baraka binti. Ndio maana nawaambia watu hata somo la leo, Mungu akitaka kumuinua mtu anatumia mtu. Wewe ni njia ya kuinuka kwa wengi, lakini pia usisahau uwe njia ya huyo